Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara, tunaamini unaendelea vyema na juhudi kuelekea kwenye maendeleo endelevu. Leo tukijifunza kilimo cha umwagiliaji wa matone na faida zake. Tanzania imeendelea kutegemea sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi wake kwa kuwa inatoa ajira kwa takribani asilimia 65.5 ya Watanzania na inachangia zaidi ya asilimia 100 ya chakula kinachopatikana nchini kwenye miaka yenye mvua za kutosha. Sekta ya kilimo ni mojawapo ya sekta zenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa kwa kuwa asilimia kubwa ya Watanzania wanashiriki katika shughuli za kilimo. Hivyo, kilimo kinaingia kwa kiasi kikubwa kuongeza pato na kupunguza umasikini. Hii inatokana na hotuba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi ya 2017-2018. Kilimo cha umwagiliaji ni teknolojia muhimu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwani mabadiliko ya tabia ya nchi ni mtiririko wa mfumo wa mabadiliko ya hali ya hewa inayochukua muda mrefu au mfupi na kusababisha hali mbaya ya hewa. Na sasa tusafiri pamoja mpaka Kigamboni tukutane na mtaalamu akielezea kuhusu kilimo cha umwagiliaji wa matone.
Naitwa George Shango, ni mdau wa kilimo. Kama tunavyojua sekta ya kilimo ni kubwa sana na chain ya kilimo ni kubwa sana, ila mimi nitazungumzia zaidi kilimo cha umwagiliaji sababu ni mtaalamu wa kilimo cha umwagiliaji. Na katika kilimo cha umwagiliaji nitazungumzia zaidi mfumo wa umwagiliaji wa matone au drip irrigation system. Na katika drip irrigation system nitazungumzia components au vitu ambavyo vinatengeneza mfumo wa umwagiliaji wa matone, na nitazungumzia faida za umwagiliaji wa matone. Mwisho nitazungumzia changamoto za kilimo cha umwagiliaji wa matone. Na kwa kuanza tu, kama tunavyojua sasa hivi idadi ya watu inaongezeka sana duniani, matumizi ya maji yanaongezeka kwa kiasi kikubwa. Kumekuwa kuna ushindani wa matumizi ya maji, yani kuna competition kwenye matumizi ya maji kwa sababu ya shughuli zimekuwa nyingi, shughuli za viwanda, shughuli za kilimo pia zinaendelea kupanuka. Kwa hiyo matumizi ya maji yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana, na bado tunahitaji maji hayo hayo ili tutumie kwenye kilimo na tufanye vizuri. Kwa sababu hiyo basi tunahitaji kuwa na mifumo ya kisasa ambayo tutahitaji kutumia maji kiasi kidogo sana ila tuweze kupata mazao mengi. Kwa hiyo tutumie maji kidogo sana ili tutunze mazingira, ila tuongeze mavuno kwa kiasi kidogo cha maji ambayo tunaitumia. Ndio maana basi leo nitazungumzia zaidi kilimo cha umwagiliaji wa matone au drip irrigation system.
Dunia imekuwa na mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi yanayosababishwa na uhaba wa mvua na hatimaye kuleta upungufu mkubwa wa uzalishaji wa mazao ya chakula na ya biashara. Umwagiliaji wa matone ni mojawapo au ni teknolojia ya kisasa ya kumwagilia mmea kwa kutumia matone ya maji kwa muda husika, ambapo bomba dogo huundwa kwa kuwekewa matundu madogo madogo kwa kuzingatia mmea uliopo kwa ajili ya kuupa maji mmea muda wote. Umwagiliaji huu unaweza kuendeshwa kwa mashine au kwa mkono. Umwagiliaji huu pia unaweza kufanyika kwa mazao yaliyo mengi ikiwemo ya mboga mboga, matunda na nafaka.
Sasa nianze na vitu ambavyo vinatengeneza mfumo wa umwagiliaji wa matone. Kwenye mfumo wa umwagiliaji wa matone kuna sehemu kubwa tatu, na kila sehemu ina sehemu zake ndogo ndogo, nitazielezea moja baada ya nyingine. Sehemu ya kwanza mfumo wa umwagiliaji wa matone ni ya chanzo cha maji. Kwa hiyo kuna chanzo cha maji, alafu sehemu ya pili ni sehemu ya kuchuja maji, na sehemu ya tatu ni sehemu ya mipira kumwagilia shambani au ya kumwagilia kwenye mimea. Sasa kwenye chanzo cha maji, mfumo wa umwagiliaji wa matone unaweza kutumia chanzo chochote cha maji, iwe ni maji ya kisima cha kuchimba kirefu ama kisima kifupi ama maji ya mto au maziwa. Chanzo chochote cha maji ambaye yanafaa kutumika kwenye kilimo. Pia kwenye mfumo wa chanzo cha maji pia kunahusisha pampu. Pampu ina kazi ya kupeleka maji shambani moja kwa moja au kupeleka maji kwenye tenki, ambaye yakitoka kwenye tenki yatapita kwenye sehemu nyingine za mfumo na kwenda mpaka kwenye mimea. Sasa pampu inategemea na chanzo cha maji ambayo kinatumika, kwa sababu sio kila pampu inafaa kutumika kwenye hicho chanzo cha maji. Kuna pampu ambazo zipo kwa ajili ya kutumia kwenye visima vifupi na mito. Pia kuna pampu ambazo zipo special kwa ajili ya visima virefu vya kudrill. Zile ni submersible pump au pumps ambazo zinatumbukizwa kwenye maji. Zinafanya kazi ya kunyanyua maji, aidha ipeleke shambani moja kwa moja au ipeleke kwenye tenki kwa ajili ya kuhifadhi kwa muda mfupi, Kabla haijapita kwenye mimea. Sasa pampu zinatofautiana pia kwa uwezo na ubora kulingana na budget au uwezo wa kifedha wa mkulima mwenyewe, ila kama nilivyosema mwanzoni, kulingana na chanzo cha maji. Kwa hiyo mkulima anatakiwa kuchagua pampu sahihi kulingana na chanzo chake cha maji, pia umbali ambapo hiyo pampu itatakiwa kusukuma maji. Pampu yenye uwezo mdogo itapandisha maji umbali mdogo zaidi na haiwezi kusukuma kwenye shamba kubwa zaidi. Kwa hiyo kama mkulima na shamba kubwa, anatakiwa kuchukua pampu yenye uwezo mkubwa ambayo itakuwa na uwezo wa kuvuta maji na kuyasukuma, aidha kupeleka kwenye tenki ambayo ni kubwa sana au kumwagilia shamba lenye ukubwa sana. Sehemu nyingine ya umwagiliaji wa matone ni sehemu ya filtration au sehemu ya kuchuja maji. Kwenye sehemu ya kuchuja maji kuna filters au machujio ambayo yanatumika kuchuja maji ili maji yawe masafi kabla hajapita kwenye mfumo wa matone. Na pia haya machujio au filter zipo tofauti tofauti kulingana na chanzo cha maji. Na kuna filter sana za aina mbili, kuna filter za kuchuja mchanga au zinaitwa sand filters, na filter nyingine ni kwa ajili ya kuchuja vitu vidogo vidogo, viuchafu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikapita vikaenda kuharibu mfumo wa umwagiliaji. Kwa hiyo mkulima pia anashauriwa kutafuta filter ambaye inaendana na chanzo cha maji ambaye anakitumia. Kwenye vitu vya kuchujwa sana sana kwenye maji ni kama michanga michanga hivi, kuna vi particles au vipunje vingine vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuziba mfumo wa kumwagilia, ila pia kuna viumbe hai. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyachuja maji kabla hayajapita kwenye mfumo wa kumwagilia, kwa sababu maji yakipita na uchafu wowote, iwe ni mchanga au iwe viumbe wadogo wadogo kwenye maji, inaenda kuziba yale matundu na mmea unakosa maji ya kutosha. Na tunajua drip au mfumo wa kumwagilia wa matone unatakiwa usaidie kila mmea upate maji kwa kiasi sawa sawa. Sasa kama litatokea tundu moja likawa limeziba, kuna mmea utapata maji mengi zaidi, kuna mwingine hautapata maji kabisa, na haitaleta ukuaji mzuri wa mazao. Lengo la kutumia mfumo huu, tunataka mazao yote yakue kwa kupata maji kiasi sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu kuyachuja maji kabla hajaruhusiwa kupita kwenye mfumo. Sehemu ya tatu ya mfumo ni sehemu yenye mipira kumwagilia au laterals. Mipira kumwagilia ndio sehemu ya muhimu sana kwenye mfumo kwa sababu ndio mipira ambayo inaipa mimea maji. Sasa mipira hii ipo ya aina tofauti tofauti kulingana na mazao ambayo yanapandwa. Kuna mingine ambayo inaletwa na mashimo moja kwa moja au yanaitwa emitters, ambapo mpandaji mkulima atapanda mimea kwa kufuata yale mashimo. Ila mipira mingine inakuja haina mashimo kabisa, inaitwa blind tubes. Hii ambayo haina mashimo mara nyingi inatumika kwa mazao ambayo yanapandwa kwa umbali mkubwa, mazao kama ya miti. Kwenye miti mipira yake inakuja haina mashimo na mkulima atatoboa na kuweka kifaa ambacho kitadondosha maji sehemu ambayo anataka kuweka ule mti. Ila ile ambayo ina mashimo moja kwa moja mara nyingi tunatumia kwa mazao kama mboga mboga na mazao mengi ambayo yanapandwa kwa karibu, kwa sababu yale mashimo yanakuwa yamewekwa kwa umbali ambao unaendana na mazao ambayo yanapandwa. Kwa hiyo basi kama mtu anataka kupanda mazao kama mboga mboga, ni vizuri kutumia mipira ambayo ina mashimo moja kwa moja au ina emitters, itampunguzia gharama. Mipira ambayo inakuja bila matundu ina gharama za ziada, kwa sababu mkulima inabidi aingie gharama ya kutoboa hiyo mipira, ila pia anakuwa na gharama ya ziada ya kununua vifaa ambavyo vitakuwa vinadondosha maji. Bomba ukilitoboa bila kuweka hicho kifaa, maji yatatoka kwa mfululizo na haitakuwa drip irrigation tena. Kwa lazima utoboe alafu uweke kifaa ambacho kitasaidia kucontrol maji yanayotoka kwenye hilo bomba. Kwa hiyo mtu anayotumia mipira ambaye ni blind au ambaye haina matundu anaingia gharama ya ziada ya kununua drippers au vifaa ambavyo vitasaidia kudondosha maji.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kilimo cha umwagiliaji ni teknolojia muhimu sana kwenye kilimo, japokuwa ukuaji wa kilimo cha umwagiliaji uko chini kwa takriban asilimia 10 hapa nchini. Kwa sasa serikali inaelekeza sana wakulima kulima kupitia kilimo cha umwagiliaji ili kuepuka utegemezi wa mvua za msimu ambazo zinaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo basi, tunapenda kuwashauri na kuwashawishi Watanzania kufanya kilimo cha umwagiliaji na kutumia teknolojia ya umwagiliaji wa matone. Katika kilimo cha umwagiliaji, maji hupelekwa pole pole kwa mabomba au mpira wenye matundu madogo madogo moja kwa moja hadi shina la kila mmea karibu na mizizi yake. Mfumo huu unapunguza sana matumizi ya maji na pia shida nyingine mbalimbali. Kilimo cha umwagiliaji wa matone una faida nyingi kama vile mgawanyo wa maji katika mmea ni sawa, mmomonyoko wa udongo ni mdogo sana, kupunguza gharama za wasaidizi shambani na matumizi ya maji yenye mafanikio.
Faida za mfumo wa kumwagilia matone au wa drip irrigation system. Kama nilivyosema awali, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya matumizi ya maji duniani kote, kwa sababu idadi ya watu imeongezeka sana na matumizi yamehitajika sana. Kwa hiyo, faida ya kwanza ya mfumo wa umwagiliaji wa matone ni kupunguza upotevu wa maji. Mfumo wa kumwagilia wa matone au drip irrigation system inapunguza upotevu wa maji kwa asilimia 30 mpaka asilimia 60 ukilinganisha na mifumo mingine ya umwagiliaji. Na hii inasaidia kwa sababu kiasi kidogo sana cha maji kinaenda moja kwa moja kwenye mizizi ya mmea. Kwa hiyo tofauti na mifumo mingine ambayo inamwagilia eneo kubwa sana ambalo hata mizizi au mti haifiki wakati mwingine, mfumo wa kumwagilia wa matone unapeleka maji moja kwa moja kwenye mzizi. Kwa kiasi kidogo sana cha maji kinatosha kuupa mmea maji ya kutosha ili uweze kukua. Na hiyo ni faida kwanza na ni faida kubwa zaidi ya mfumo wa kumwagilia wa matone. Faida nyingine ni kupunguza gharama za umwagiliaji. Mifumo mingi ya kumwagilia au kumwagilia kwa kuwatumia watu moja kwa moja, unahitaji kutumia muda mrefu sana kumwagilia eneo dogo na unakuwa na gharama za ziada za kuwalipa watu kumwagilia. Tofauti na mfumo wa umwagiliaji wa matone ambapo utafungua bomba tu, maji yanaenda kwenye mmea moja kwa moja. Kwa kiasi kidogo cha maji kinakuwa kinadondoka kwenye mmea kwa muda mrefu bila kuwa na gharama za ziada za kumlipa mtu. Sababu kwa mfumo wa matone ulivyo, hata kijana wa darasa la 7 anaweza kufungua bomba tu. Kwa kazi kubwa anayoifanya ni kufungua bomba na kufunga bomba kama mfumo sio wa automatic. Kwa hiyo inapunguza sana gharama za umwagiliaji. Faida nyingine ni kuipa mimea yote kiasi sawa cha maji. Hii ni faida kubwa sana kwenye mimea. Na kiutaalamu tunashauri sana na tunatamani sana mimea ikue yote kwa kiwango sawa. Sasa ili mimea ikue kwa kiwango sawa, lazima iweze kupata maji kwa kiasi kile kile. Kwa hiyo mmea wa kwanza kwenye tuta unapata maji sawa sawa na mmea wa katikati ya tuta, sawa sawa na mmea ambao upo mwisho kabisa wa tuta. Tofauti na mtu akimwagilia kwa mkono, mara nyingi mimea ambayo ipo karibu na kisima itamwagilia maji mengi sana kwa sababu hatumii nguvu kubwa kuyasogeza maji kutoka kisimani mpaka kwenye mmea. Kwa wakati mimea ambayo inakuwa mwisho wa shamba unakuta inapata maji kidogo sana, au mimea ambayo inakuwa ipo mbali na kisima inapata maji kidogo sana kwa sababu watu wanachoka pia. Ukiwa unatumia nguvu kubeba makeni, utaanza vizuri mwanzoni lakini baadaye unachoka. Labda muwe wengi sana shambani. Sasa mkiwa wengi pia inaleta gharama kwa kubwa. Kwa hiyo basi kama mimea yote inapata kiwango sawa cha maji, ni rahisi sana kwa mimea yote kukua kwa uwiano unaofanana. Inaleta uniformity kwenye ukuaji wa mimea. Na faida nyingine ni kuweza kutumia mbolea. Kuna mbolea ambazo zinayeyuka kwenye maji, mbolea za maji au mbolea zozote ambazo zinayeyuka kwenye maji. Ni rahisi kuipa mimea hizo mbolea kwa kutumia mfumo wa kumwagilia. Mbolea zinawekwa kwenye tenki ambapo zitayeyuka na zitapita kwenye mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone. Kwa hiyo basi, mmea wa kwanza na mmea wa mwisho yote itapata mbolea kwa kiasi sawa sawa. Inaleta faida ile ile ya mimea yote kukua kwa uwiano unaofanana. Faida nyingine ya mfumo wa umwagiliaji wa matone, inapunguza sana gharama za kucontrol magugu au gharama za palizi na za kuondoa magugu, kwa sababu maji yanaenda moja kwa moja kwenye mmea ambaye ndio mmea ambaye sisi tunataka ukue na tuvune baadaye. Sehemu nyingine zinazobaki zote hazipati maji. Kwa sio rahisi kwa magugu kukua sehemu ambayo haina maji kabisa. Yatajaribu kukua lakini yatakauka kwa sababu haipati maji. Na hii inatusaidia sana kupunguza gharama hata za kifedha pia. Na faida nyingine ni kupunguza usumbufu kwa mimea au stress kwa mimea, kwa mtu kupita na kukanyaga kanyaga shamba kila wakati, wakati wa kumwagilia au wakati wa palizi. Kwa sababu mtu hapiti kumwagilia katikati ya mimea, mimea inakuwa bila kupata usumbufu wowote wa binadamu. Mimea ikisumbuliwa, ile usumbufu unaathiri ukuaji wa mimea pia. Mtu akikanyaga shamba anashindilia ule udongo, ukuaji wa mizizi unapata shida pia. Lakini kama mimea inaweza kumwagiliwa bila mtu kukanyaga kanyaga shamba, Ni rahisi kwa mmea kukua ikiwa haina stress zozote, na sio rahisi hata kuenezwa kwa magonjwa ambayo mtu angeweza akawa amekanyaga eneo moja akaenda kanyaga sehemu nyingine. Faida nyingine ya mfumo wa kumwagilia kwa matone, inapunguza chances au inapunguza uwezekano wa mimea kuathiriwa na magonjwa. Mara nyingi sana mimea inapata magonjwa kama magonjwa ya fungus kama ikiguswa na maji kwenye majani. Lakini kwa sababu mfumo wa umwagiliaji wa matone unapeleka maji moja kwa moja kwenye mizizi bila kugusa sehemu nyingine za mmea, hivyo sio rahisi kwa mmea kuambukizwa magonjwa au kupata magonjwa kirahisi ukilinganisha na mifumo mingine ya kumwagilia kama ya sprinklers ambaye mmea unaloa mmea wote. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata magonjwa, hasa magonjwa kama ya fungus. Wakati kwenye mfumo wa kumwagilia kwa matone, magonjwa kama hayawezi kushambulia mmea kwa haraka kwa sababu maji yanaenda ardhini moja kwa moja kwenye mizizi. Na faida nyingine ya kumwagilia kwa matone, ukiangalia faida zote hizi zilizopita, mwisho zinasababisha mazao kuwa mengi sana, mavuno kuwa mazuri na kuwa na kiwango kizuri sana. Kwa hiyo inaongezea quality na quantity ya mavuno tofauti na mifumo mingine ya kumwagilia. Kwa mfano, wakulima wengi wanalima matikiti maji kwa mfano, wakitumia mifumo ya kumwagilia matone, yale maji yanaenda hapo kwenye mizizi tu, hayaathiri sehemu nyingine za mimea na sehemu nyingine ambayo mimea ingetambaa au hata matunda yangekaa. Kwa hiyo matunda yanakuwa masafi sana na yanatoka yakiwa na kiwango kizuri sana. Kwanza yote yamepata mbolea sawa sawa na yote yamepata maji sawa sawa. Kwa hiyo hata mavuno unapovuna kwa kutumia mfumo wa umwagiliaji wa matone, utapata mavuno mengi yenye size sawa na kiwango sawa, tofauti na mtu ukimwagilia kwa mkono. Utakuta mimea ambayo ipo karibu na kisima ina mazao makubwa sana, mimea mbali na mazao mengine madogo madogo sana. Kwa hiyo kwa ujumla mfumo wa kumwagilia wa matone unapunguza sana matumizi ya maji, unapunguza gharama kwa kupunguza wafanyakazi, lakini pia kwa kupunguza muda wa watu kufanya kazi shambani. Na kwa ujumla inasababisha mazao yawe mengi sana. Mavuno yanakuwa makubwa sana kwa kutumia mfumo wa kumwagilia kwa matone kuliko kwa kutumia mfumo mwingine wowote wa kumwagilia.
Vifuatavyo ni vitu vya kuzingatia kabla ya kuanza umwagiliaji wa matone. Moja, topografia. Huu ni umwagiliaji wenye mafanikio. Hakikisha eneo lako lipo tambarare, hata kama mteremko utakaokuwepo uwe mteremko wa wastani, kufanya mgawanyo wa maji kuwa sawa. Pia zingatia sehemu ya kuweka chanzo cha maji. Mbili, ni muhimu sana kujua aina ya udongo kama ni tifutifu, kichanga au mfinyanzi. Hii itakusaidia mkulima kujua uwezo wa aina husika ya udongo wa kuhifadhia maji ardhini. Tatu, mgawanyo wa maji. Ni lazima maji yawe ya uhakika. Kwa kuzingatia hilo, inatakiwa eneo husika liwe tambarare au mteremko kiasi kuruhusu mgawanyiko sahihi wa maji.
Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya hali ya hewa na misimu ya mvua kwenye kilimo, ambaye ndio kilimo ambacho tulikuwa tunakitumia kwa siku nyingi sana. Kilimo ambayo wengi Watanzania wengi walikuwa wanakifanya na bado wengine wanafanya. Sasa changamoto ya misimu kwamba kuna kipindi ambacho tulijua kungekuwa msimu wa mvua, mvua zikakata katikati, imewapa hasara wakulima wengi kwa sababu wengi wamekaukiwa na mazao shambani, lakini wengine wakashindwa kulima kabisa, wakaacha mashamba yao yakiwa yapo bila kufanywa kazi yoyote. Kwa hiyo basi, kwa kutumia mfumo wa kumwagilia kwa matone tumeweza kulima hata kwenye mikoa ambayo ina ukame kama ya Singida na Dodoma mwaka mzima bila kujali msimu. Mfumo huu unasaidia kustawisha mimea kipindi chote. Kwa hiyo mtu akipita shambani anaweza hata asijue huu msimu ni wa kiangazi ama ni masika, sababu mimea inastawi kama mvua zimenyesha kwa kipindi chote cha mwaka.
Serikali kupitia mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo nchini ASDP kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kama vile Benki ya Maendeleo ya Afrika, World Vision Tanzania pamoja na shirika la maendeleo la watu wa Japan imeweza kutekeleza uanzishwaji wa miradi ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuchochea maendeleo ya sekta hii. Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa ya kilimo cha umwagiliaji wa matone. Pia kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika shughuli za maendeleo.
Tumsikilize tena mtaalamu akitoa ushauri kwa vijana kuhusu shughuli za kilimo.
Ushauri ninaotoa kwa vijana wenzangu, niwashauri sana tuingie kwenye kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji wa matone ambaye hakitegemei mvua. Kumekuwa kuna changamoto nyingi za ajira kwa taaluma tofauti tofauti ambazo tumezisomea, lakini kuna fursa pia kwenye upande wa kilimo. Biashara ya kilimo inahitajika siku zote, kwa sababu kila siku watu wanahitaji chakula, kila siku watu wanahitaji kula, kwa kila siku mkulima anahitajika. Nashauri vijana, hata kama wana ajira nyingine, bado wanaweza kutumia muda wa ziada kufanya kilimo. Inawezekana kabisa kuwekeza kwenye kilimo, hasa hichi cha umwagiliaji wa matone, kikasaidia kuongeza kipato cha ziada kwa wale wenye vipato vingine, lakini ikawa ajira kamili kwa vijana wengine ambao bado hawajaajiriwa. Inawezekana kuna changamoto za mitaji, ila nashauri mnaweza mkajikusanya wanne au watano, mkatengeneza kikundi, mkasajili kikundi chenu, mkafanya kilimo. Gharama itakuwa imepungua kidogo. Kama mpo wengi, kila mtu akachangia kiasi kidogo, mnaweza kama mna shamba mkafunga system safi kabisa ya kumwagilia kwa matone, mkalima na mkapata mazao mengi sana. Hata tatizo la ajira linaweza likawa limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na shauri pia taasisi za fedha ambazo zinaweza kukopesha vikundi, waangalie vijana wanaotaka kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Hichi kilimo kina uhakika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hata kama wana wasiwasi wa marejesho kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa mavuno, bado kilimo cha umwagiliaji kinatupa asilimia kubwa sana za kufanikiwa kwenye kilimo. Na serikali pia inaweza kaangalia namna ya kuwawezesha vijana hasa waliopo kwenye vikundi, wakawezesha wakafanya kilimo cha umwagiliaji. Taifa litasogea kwa kiasi kikubwa sana na uchumi wa nchi utakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha chakula cha kulisha nchi, hata kuuza nje ya mipaka ya Tanzania, tukiwa tayari tuna chakula cha kutosha. Bado kuna soko la vyakula kwa nje ya nchi ambao wanahitaji vyakula ambavyo vina quality au vyenye kiwango kizuri sana. Tukitumia mifumo ya kumwagilia kwa matone, tunaweza kuzalisha vyakula vyenye quality ambayo inaweza kuuzika sehemu yoyote duniani. Kwa hiyo nawakaribisha sana vijana kwenye kilimo, hasa kilimo cha kutumia umwagiliaji wa matone.
Tumsikilize mtaalamu akielezea manufaa ya kutumia matandazo shambani.
Na pia kuna vitu vingine ambaye sambamba vinaweza vikamsaidia mkulima kuvuna mazao mazuri sana. Mfumo wa kumwagilia unasaidia katika kumwagilia, ila kuna vitu vingine muhimu ambavyo vinatakiwa kufanywa shambani kumwezesha mkulima kupata mazao mazuri sana. Mojawapo ni kupunguza ukali wa jua kwa kuweka matandazo. Matandazo yanaweza kuwekwa kwa njia tofauti. Kwa hiyo matandazo yanaweza kuwekwa chini kwenye tuta yakafunika ardhi hapo mimea ilipootea, ama matandazo mengine yanaweza kuwekwa kwa juu kama yanavyoonekana hapa. Haya yanasaidia sana kupunguza ukali wa jua kupiga mimea moja kwa moja, yani yanaondoa ile direct sunlight. Lakini pia yanapunguza kupotea kwa maji kwa njia ya evaporation, au maji yakipigwa na jua yanachemka yanapotea kama mvuke. Kwa hiyo matandazo yanasaidia kupunguza ule ukali wa jua moja kwa moja na yanasaidia kutunza maji. Kwa kama umefunga mfumo wa kumwagilia wa matone na umeweka matandazo au kwa kitaalamu wanasema mulching, yatasaidia sana hayo maji kukaa ardhini kwa muda mrefu. Kwa hiyo utapunguza gharama. Pamoja na kwamba mfumo wenyewe wa matone unapunguza gharama ya maji, haya matandazo yatasaidia zaidi kupunguza gharama ya maji. Hivyo utapata mazao mengi kwa gharama ndogo zaidi. Na vitu vingine vya muhimu kwenye kilimo kwa ujumla, ukiacha tu kutumia mfumo wa umwagiliaji wa matone, tunawashauri wakulima wapime udongo. Wakipima udongo inasaidia kujua udongo na vitu gani na vitu gani vimepelea. Sasa hiyo itakusaidia kwa aina ya zao ambayo unataka kulilima, utajua kama kuna mbolea za kuongezea, uongeze mbolea zipi kulingana na vitu ambavyo vimepelea kwenye huo udongo. Kwa hiyo ukipima udongo utajua mbolea zipi zitumike, na kwa zao ambayo unataka kulilima ni rahisi kujua kama unaongezea mbolea uongeze ipi, tofauti na kuongezea tu mbolea. Kwa hiyo uwe una mfumo mzuri wa umwagiliaji, lakini pia ujue ardhi yako inahitaji vitu gani, au mimea ambayo unataka kuipanda inahitaji vitu gani kama hizo mbolea. Kwa hiyo ukiwa na mfumo wa kumwagilia, una mbolea sahihi, una matandazo yanayopunguza upotevu wa maji, na una njia nzuri za kupinga magonjwa na wadudu waharibifu kwenye mimea, unaweza kupata mazao mazuri sana, ukapata mavuno mazuri sana. Kwa hiyo kwa kifupi, unatakiwa kuupa mmea kitu unachokihitaji kwa muda ambao unahitaji, maji kwa kiwango kinachohitajika, na vizuri sana ukitumia mifumo ya kisasa ya kumwagilia, lakini pia mbolea sahihi kwa wakati sahihi. Hivi vitu vyote vinasaidia mkulima kupata mavuno mengi sana.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za mfumo wa umwagiliaji wa matone. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa kilimo, lakini gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu faida za kilimo cha umwagiliaji wa matone. Juhudi za serikali zinahitaji mchango mkubwa wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuchochea maendeleo endelevu kwenye sekta zote za uchumi nchini. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu, lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program. Na kushauri penda sana Kilimo Biashara. Tukutane tena wiki ijayo.